Na President William Ruto. Unajua kuna magazeti Kenya hii zinataka kuuza sana. Na and they can write anything as long as they wanataka market. Lakini President William Ruto, mimi sidhani kama Trump is very desperate aweze kupewa shilingi milioni 300 ati afavor mtu kuwa president. Unajua hizo ni story ambazo magazeti na vyombo za habari zina create. Lakini in reality you cannot connect America with the Kenyans when it comes to corruption or bribing. Kwa hivyo kama mtu
There's a question. There's a question. Ingia ndani ulize swali. Yes, Mr. Speaker. Niko na swali na mwenzangu hapa. Shida ya niongee sauti. Shida ya corruption haiwezi isha.
Songa kwa mic.
Shida ya corruption haiwezi isha. Kitu ya kwanza, wewe ukienda Mama Lucy unaambiwa aje? Leta kitu kidogo tupeleke X-ray. Au ukitaka kwenda mjengo unaambiwa aje? Maliza kazi unione baadaye nyuma. Ukiwa kazi mahali sasa, kitu ya corruption ni jangwa. Hata wewe nyumbani unaambia mtoto mwingine enda dukani, unachukua mkate slice tatu unapatia huyu mwingine. So corruption inaanza na wewe mwenyewe. So ni kitu yenye haiwezi isha, na wewe bado mwenyewe unaishi na corruption. Hiyo ndio mambo yangu.
Oh, okay.
Unaishi na corruption. Wewe mwenyewe unaishi na corruption.
Thank you. Thank you, Mr.
Anahonga mtoto na mkate.
Speaker.
Eh, anaonga na mtoto mkate aende shule.
Hiyo ni corruption.
Hiyo ni corruption. Kama bila hiyo mkate hawezi enda shuleni.
Thank you, Mr. Speaker. Ah, hiyo ni maoni na maoni yake ana confirm ya kwamba kuna corruption kuanzia kwa mwananchi wa chini kwenda juu. Haconfirm ya kwamba ati huwezi pigana corruption. Hiyo ndio tunataka tupigane nayo. Hii mambo ya kwenda Malusi unahongana ndio ufanyiwe x-ray, hiyo ndio mambo tunataka tupigane nayo. Wewe mwenye unahonga mtoto wako ndio akuendee kwa duka, wewe anza kupigana na hiyo kwa nyumba yako. Hiyo serikali itakuja kupigana nayo. Kuna ile kiwango yako wewe mwenyewe. President anasema kwamba tupigane na ufisadi. Let us give the president opportunity to fight corruption from the level where he is. At your level, at your own level, you can also fight corruption. Wacha kusema ya kwamba ati hauwezi pigana na ufisadi ati kwa sababu unahongana hapa na pale. You can still fight that. Hata polisi akikushika wewe enda mahakamani. Wacha kupatia polisi pesa kwa barabara ati asikupeleke sel. Wewe kataa, ambia polisi sawa, mimi niko sawa, naweza enda kotini. Wewe enda kotini ujitetee. Wewe mwenyewe anza kupigana ufisadi. Nilikuwa nazungumzia mambo ya Amerika na Kenya. President William Ruto hawezi honga Amerika imsaidie. President William Ruto ni mtu ambaye tayari ako kwa kiti na kusecure second chance sio problem. Today we are discussing about either third term or 2032. Mambo ya 2027 tulimalizana nayo. Ile kitu ndakana mwende mkae chini mjiulize ni kwamba Gachagua alisema anasimama upresident 2027. Ulizeni Kalonzo na Matiang'i wako wapi? Hao ndio watu nitakaye muuliza maswali, kwa sababu President William Ruto kiti ya 2027 hatoki, ako pale mpaka 2032. Asante Mr. Speaker.
Number 5.
Tutatoka tu kidogo.